Kiongozi jukumu lake la kwanza, ili awe ni kiongozi mzuri, lazima kwanza ajitahidi afanikiwe kuweza kuiongoza nafsi yake, yani awe ameweza kuiongoza ile nafsi yake, ndio jukumu la kwanza. Na kama kiongozi atakuwa amefeli katika kuiongoza nafsi yake, hawezi kufanikiwa katika kuongoza wale wanaomfuata, hata kama yale mafanikio yanaweza kuonekana kwa dhahir, lakini hayatokuwa ni mafanikio endelevu, hapatakuwa na sustainability katika ule uongozi wake na katika yale mafanikio. Kwa hivyo lazima kwanza awe ameweza kuiongoza nafsi yake. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu atakayeitakasa ile nafsi.